Halo, ni aje? Wazima, habari zenu? Good evening. How are you? Namaste. Kama kawaida, niko tena kwenye mtandao video kujaribu kuwaletea habari motomoto. Hamjambo lakini wana familia familia yangu ya YouTube. Asanteni sana kwa kunifuatilia. Asanteni sana kwa kujoin na kucomment vitu mbalimbali. Inaonyesha kwamba kweli mko engaged na mnapenda vitu ambavyo nakuwa navizungumza. Nashukuru sana. Kwa wale ambao mnapita kwa mara ya kwanza, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Pia kushare. Huwa nasahau kusema kushare kwa sababu ukishare unakuwa sasa unapata watu wengi zaidi ambao wanakuwa wanasikiliza nini ninazungumza. Kwa hiyo karibuni sana kwenye chaneli yangu, asanteni sana. Leo nina sijui nisemeje, nina kitu tu kidogo cha kuongea. Ni kuhusu, unajua huku Ulaya wanapiga kelele kwamba wanahitaji leba. Labor market iko shida. Manesi wako wanahitajika sana sana sana. Lakini hapo hapo serikali yenyewe ina double standard. Mi naita double standard kwa sababu gani? Huku wanalia kwamba hakuna wafanyakazi wa kufanya kazi kwa wazee nini, lakini papo hapo leo serikali inatangaza inafunga, inawafire manesi 229. Hapo hapo wanalia kwamba wanahitaji leba kwenye mahospitali. Kwa hiyo yani sijui hata nashindwa hata kuelewa kwamba hawa watu kweli zimo au hazimo. Wanafire watu kwa sababu wanabana matumizi, na guess what? Hospitali ambayo wanaenda kuifunga na kufire hao manesi wote wafanyakazi pale ni University Hospital. University Hospital na hospital nyingine ambayo ni hospital ya kanda. Kwa hiyo yani unakuwa hata uwaelewi sometimes wazungu wanachokisema, kwa sababu huku mnadai kwamba hakuna wafanyakazi. Manesi wanalia mahospitalini kwamba jamani, tumezidiwa kazi, hakuna wafanyakazi. Papo hapo wengine wanaamua kuwafire manesi ili kubana matumizi. Sasa jamani, hamuoni kuwa ni double standard hizi? Anyway, yani sijui nisemeje, ni habari ambayo inasikitisha kwa sababu hawa wanaenda kutrain watu, wanaenda huko Filipino, wanaenda kuwatrain wasichana huko, watu waje kufanya kazi kwa sababu wanahitaji watu wa kufanya kazi. Lakini papo hapo wanafire tena watu wengine. Kwa hiyo ni vitu ambavyo hata havi make sense ukiniuliza mimi na akili yangu finyu. Hai make sense kabisa kabisa kabisa. Chama cha manesi, huku kuna union za wafanyakazi. Kwa hiyo kamera yangu inatikisika kidogo kidogo kwa sababu sijaiweka vizuri leo. Mtanisamehe kidogo, ngoja nirekebishe kidogo kidogo. Sitagusa, lakini mtu akitembea itacheza cheza. Anyway, chama cha manesi kinapinga, ndo union yao inapinga hiyo kitu, lakini sasa ndo utafanya nini? Serikali imeamua. Hapo hapo jana wamepitisha bajeti kubwa sana, mambo mapesa kibao kwenye majeshi ili wakanunue masilaha, wakanunue nini kwa ajili ya vita vinavyoendelea huko. Kwa hiyo wenzetu hawa bwana, sijui, mimi naona nashindwa hata kuwaelewa anyway, na sitaweza kuwaelewa na sitakiwi kuwaelewa. Kwa hiyo hii pia isiwakatishe tamaa wale wote ambao mnataka kusomea nursing, usikate tamaa kwa sababu hata kama wanafukuza manesi, wanafanya hivi, lakini bado tu kutakuwa na nafasi za watu wengine, kwa sababu Norway inalia na yenyewe inahitaji manesi, inahitaji watu wa care, inahitaji Inahitaji madaktari. Kwa hiyo kwa wale manesi ambao wanakuwa bado hawajaanza kuwa na familia, wao ni rahisi sana kwenda kufanya kazi kwa mfano Norway. Norway na Denmark lugha ni karibu zinaendana. Manesi wengi hapa wanaenda kufanya kazi Norway na wengine wanaenda kufanya kazi Greenland. Unaona, kwa hiyo kama mtu ambaye hajakuwa na familia inakuwa ni rahisi kwenda kufanya kazi. Unaenda unafanya kazi siku 14, unarudi nyumbani, unapumzika siku 14, unarudi tena kazini. Kwa hiyo manesi wengi wanafanya hivyo, na hiyo ni inaruhusiwa kwa sababu hata ukifanya hivyo bado ile pension yako itakuja kwa njia moja au nyingine itakufuata. Kwa hiyo ukisoma una elimu yako, basi sio lazima tu ufanye hapa Denmark. Nyinyi foreigners ambao mko hapa Denmark bado mnajishauri msome nini, msiache kusoma, kwa sababu kuna wakati nakumbuka hata mambo ya IT, wakati huo enzi hizo, mimi kama mnavyojua ni mtu mzima mzee, lakini enzi hizo nimekuja Denmark miaka ya 90 na kitu, walisema walisomesha watu wa IT wengi sana, watu wa makompyuta walikuwa wengi mno. Kwa hiyo kukawa hakuna kazi, watu waliokuwa wanasoma hiyo elimu walikuwa hawapati tena kazi kwa sababu demand haikuwa kubwa sana, watu walisoma wengi. Kwa hiyo ikawa tena hata ukisoma, yani uwezekano wa kupata kazi ulikuwa ni mdogo sana. Lakini saa hizi ningejua mimi wakati ule ningesoma tu. Ningesoma tu kwa sababu saizi ingenisaidia sana sana sana, kwa sababu pia kuna mambo mengi mengi yanafanyika online. Unaweza ukafanya online business, unaweza ukafanya online tutorial, unaweza ukafanya online marketing, yani vitu tu viko chungu nzima, coding. Kuna makampuni mengi yanahitaji watu wa kufanya kazi. Kwa hiyo isikukatishe tamaa hata kama wanakuambia kwamba saizi kazi labda haiko on demand, lakini itakuja tu kuwa on demand. Na watu wengi wanafanya kazi majumbani. Haya, tena usisahau na kukumbusha, kama uko bado unanisikiliza, basi jaribu ku press hiyo button jamani, press button, subscribe, like na ucomment na kushare. Kwa hiyo ukishare watu wengine nao watasikiliza kile ninachokiongea. Haya, tuendelee. Kwa hiyo ndo hiyo nilikuwa naongea mambo ya labor market kwamba wanafukuza manesi wengi sana, lakini siwakatishe tamaa wale wote ambao wanataka kusomea nursing. Endeleeni, jitahidini, someni, someni mnavyosoma, hapo mbele itakuja kulipa, kwa sababu kama hutafanya serikalini basi utafanya sehemu nyingine, kwa sababu private companies zinakubaliwa. Mtu anafanya kazi, anaanzisha kampuni yake, utaenda kufanya kazi, sio lazima ukafanye kazi za serikali. Unaweza ukajianzishia mwenyewe ma agency yako, unapeleka sasa wafanyakazi mahospitalini, kwa sababu ndicho kinachotokea sasa hivi. Manesi wanalia, hawana colleagues wa kufanya nao kazi, wanakimbia usiku na mchana. Matokeo yake ni kwamba wengi wengi wanaumwa, wako majumbani wanaumwa kwa sababu wanapata ma stress, kukimbia, utafanya kazi mwisho inakufika hapa. Kwa hiyo wengi wanaumwa. Sasa wanapoumwa inakuwaje? Mtu anaamua kwamba ngoja mimi nijiunge na agency, kwa sababu anajua ukijiunga na agency hakuna tena ile ya kulazimishwa kwamba kila siku lazima uende kazini. No, maagency wanalipa pesa nyingi sana. Kwa hiyo unaamua kwamba nitachukua labda masaa tu kadhaa kwa wiki, au unaamua unajitesa kwamba ngoja basi nifanye kazi hata mwezi mzima. Siku kawaida huku mwezi siku za kufanya kazi ni 22 au 20. Kwa hiyo mtu anaweza akafanya kazi zile siku zote au akafanya kazi miezi 3 mfululizo akiwa na agency na akameki pesa ya karibu miezi 6. Unaona? Kwa Kwa hiyo ukishapata hela ya miezi 6 unafanya nini? Si unapumzika. Mtu mwingine anaamua sasa anapumzika hata miezi 2, wanajiondokea zao, wanaenda holiday. Kwa hiyo ile freedom inakuwa iko kubwa sana kuliko ukiwa sasa umeajiriwa unafanya kazi uko hospitali, utapata free labda kila baada ya siku 2 unapata free, na ukipata free ya siku 5 wewe una bahati. Kwa hiyo ile freedom inakuwa haipo. Kwa hiyo wengi anaamua okay, ngoja niingie zangu agency nifanye kazi kwa sababu nitakuwa na freedom. Kwa hiyo bado haitawa affect sana, ndiyo ita affect wale watakaobakia kazini, watafanya kazi mara mbili mara tatu, lakini agency bado atatuma mtu pale pale tena hospitali, wale wale pengine manesi waliofanya kazi pale watarudi tena, watakuja kufanya kazi tena pale pale kwa pesa kubwa zaidi kuliko ile ambayo walikuwa wanalipwa mwanzo. Yeah, kwa hiyo labda ni nini advantage yake? Advantage ni kwamba unaenda holiday unapotaka wewe. Hakuna mtu anakulazimisha. Ni wewe mwenyewe unachagua kwamba mimi nitafanya kazi siku hii na hii na hii na hii, hizi siku nyingine naenda zangu holiday. Hiyo ni advantage kubwa sana, lakini ni wewe mwenyewe unatakiwa pia uangalie, kwa sababu sio mashirika yote yanakuwa yanachukua ile pesa ya pension. Nadhani ngoja hapo niwe na uhakika kidogo, nisiongee kitu ambacho sikijui, kwa sababu nishafanya pia kazi na agency. Nadhani walikuwa wanachukua hela ya pension au hela ya holiday, kitu kama hicho. Nitakiangalia kwa undani ili nisiongee uongo hapa, nisije nikashushuliwa. Lakini freedom inakuwepo, unachagua mwenyewe unaenda wapi, unafanya kazi mara ngapi. Ukitaka kufanya kazi zako usiku tu, we fanya usiku tu. Ukitaka mchana tu, utafanya mchana tu, kwa sababu wengi pia inawakera ile ya kufanya kazi. Mnajua kazi za mahospitali wengi mnazijua kwamba utafanya shifti, unaweza ukafanya leo asubuhi, kesho ukaingia mchana saa 9, unatoka saa 5 usiku. Ukitoka pale labda umefanya siku moja au mbili, unaingia tena saa ngapi? Unaingia saa 5 usiku, unatoka saa 1 asubuhi. Kwa hiyo ile ya kuto kulala, ya kuto hata siku moja akili yako hautakuja kulala ukalala ukatulia, kwa sababu wewe muda wote akili yako inazunguka kwamba leo nifanye kazi hivi, kesho nifanye vile, kesho kutwa, yani unakuwa kwa kweli hutulii. Kwa hiyo ile pia nayo inawakatisha sana tamaa watu. Unakuta sasa ukiwa na maajenti hawa, basi we utajifanyia zako we mwenyewe, utaamua kwamba mimi nitakuwa nafanya mchana tu, utafanya mchana tu. Si unachagua mwenyewe, kwa sababu hamna anayekupangia, ni wewe mwenyewe unaenda unachagua. Au unasema nitafanya usiku tu, basi utafanya usiku tu. Kwa hiyo hiyo ndo advantage, na malipo yake yanakuwa yako makubwa, wanalipa tu pesa nyingi. Yeah, nipumzike kidogo, lakini ni kwamba usisahau kulike na kukomenti na kushare. Hiyo ndo kikubwa. We popote utakaposikia nisikilize kwa hilo, na endelea uwe na moyo wa kuto kukata tamaa. Labda niseme hivyo, we soma tu chochote unachotaka kusoma, soma. Haya, kitu kingine nataka niongee kwa watu wale wa middle age. Middle age, middle midwife, middle whatever you call it, lakini nataka niwape moyo pia wale wenzangu ambao wako watu wazima, labda anakuwa unajishauri kwamba jamani, hizi media hizi ni za mabinti wadogo, labda unaona kwamba social media ni mimi nishakuwa mtu mzima, ngoja niwaachie vijana wafanye. Lakini mimi nataka kukuencourage kitu kimoja. Unajua kila mtu ana nafasi yake. Kila mtu ana nafasi yake katika maisha. Kuna waajiri wengine ambao wanapenda kuchukua watu wazima kwa sababu wanajua wewe mtu mzima una knowledge, una Yaani una experience ya vitu vingi vingi vingi. We jaribu we mwenyewe kuimagine. Umeishi uteenager, utoto, umeienda uteenager, umeenda umefika hizo 20s, 30s, 40s, 50s, 60s, maybe 70s. Unaona, una vitu vingapi ambavyo umevibeba wewe umo kichwani? Ni vingi, una experience ya vitu vingi sana. Kwa hiyo unaweza ukatumia hiyo experience yako, knowledge yako, ukawapa watu wengine. Ukatumia kile unachokijua, ukawafundisha watu wengine. Kwa hiyo usione kwamba umechelewa kufanya kitu chochote kile. Hakuna kitu chochote ambacho umechelewa, kwa sababu bado watu wanakuhitaji wewe na uzee wako, wanakuhitaji wewe na wrinkles zako usoni, wanakuhitaji wewe na mvi zako kichwani, wanahitaji kile ambacho wewe umekibeba, kwa sababu kile ulichokibeba kitasaidia mtu mwingine, kitampa mtu mwingine. Watoto walioko sasa wengi hawana experience za maisha, ndio wako vijana, wako kwenye hii .com sana, lakini experience za maisha hawana. Kwa hiyo wale na wao watakuhitaji mtu kama wewe ukawapa experience za maisha. Kwa hiyo mimi naweza tu nikakuencourage wewe mwenzangu ambaye unanisikiliza, unafikiria kwamba jamani, mimi nifanye nini, nishachelewa. Hujachelewa, hakuna mtu aliyechelewa. Kila kitu kina happen kwa reason. That's why unaanzia stage hapo ulipo. Kwa hiyo mimi nakuencourage kama unataka kufanya kitu chochote, usirudi nyuma. Usirudi nyuma hata kama unaamua uanzishe YouTube yako kwa knowledge ambayo uliokuwa nayo, kwa experience uliokuwa nayo, bado watu watakufuata wewe. Watataka kusikiliza kile ambacho wewe unakiongea. Kwa hiyo hiyo mimi nakushauri usikae nayo peke yako, ukafa na hiyo knowledge peke yako, sio vizuri. Share na watu wengine, watu wengine nao wafaidike kile ambacho wewe umekiona au umekipitia, ukaonya, ukafanya kitu chochote, lakini ni vizuri kushare na watu wengine. Kwa hiyo nadhani mmenielewa, sijazungumza vibaya, nimejaribu kuwa encourage wale ambao bado unajishauri na kurudi nyuma. Hata ndio hiyo nasema, hata kama utakuwa na mtu mmoja tu anakufuatilia, ina maana yule mtu mmoja amependa kile ambacho wewe unakiongea, amependa wisdom yako, amependa kwamba huyu mtu anachokiongea kinanihusu exactly mimi, ananilenga mimi. Kwa hiyo wewe phase yoyote ya maisha ambayo upo, jaribu kufanya. Mimi I'm sure wako watu wenye wrinkles kama mimi, kama wewe, ambao watakufuatilia na kupenda kile ambacho wewe unakifanya. Asanteni, nadhani nimeeleweka. Hiyo ndo nilitaka tu niwape leo kidogo, kwa encourage watu ambao mnaona labda kwamba mmekata tamaa. Msikate tamaa, kila mtu ana nafasi yake kwenye hii dunia. Chochote ambacho unacho, basi unaweza ukashare na mtu mwingine. Haya, usisahau kulike, kusubscribe na kucomment na kushare. Until next time, takapokuja na video nyingine, basi nawatakieni kila laheri wote, mlale salama au mshinde salama popote mnaponisikiliza. Kokote we uliyeko South Africa, nishasema nitakutafuta tuweze kuzungumza. Lakini nina pia kitu kingine leo, kwa sababu naongeleaga mambo ya familia. Nilikuwa kwenye issue moja ambayo huyo ambaye nilikuwa naye amekubali kuzungumza, kwa sababu imekuwa yeye ni ushindi mkubwa. Yeye, haya mambo ya watoto bwana, ni ushindi, ushindi mkubwa. Kwa hiyo nimefurahi sana kwa huo ushindi ambao umetokea kutokana pia na kazi yangu mimi mwenyewe. Yaani najiona kwamba okay, niko in top of the mountain. Anyway, hiyo tutaongea tena siku nyingine. Nashukuru sana. Take care popote mlipo.
Love you all. See you in my next episode.